Kenya wamekubali GMO, mbegu za kifo kwa Waafrika. Waafrika tuna safari ndefu sana hakika, kwa sababu kila kitu tunapangiwa nje ya bara la Afrika. Haturuhusiwi hata kuotesha mbegu zetu wenyewe za asili kwa ajili ya chakula, lakini tunapangiwa na mataifa ya magharibi kwa sababu wametutengenezea mifumo ya kuangalia na kuwategemea wao na kutuamuru kufanya kile wanachotaka tufanye. Bado tupo kwenye minyororo ya ukoloni. Tunachukuliwa kama wahalifu endapo tukiamua kupanda mbegu zetu za asili ambazo wazee wetu walikuwa wanapanda na kuvuna na kuacha mbegu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini leo hii tumekubaliana na mauaji ya watu wa magharibi dhidi ya jamii yetu ya Kiafrika inayoteketea mikononi mwa viongozi wachafu wala rushwa, waliokubali kuuza utu wao na kukabidhi kizazi chao kwa manyang'ao wanaowapa pesa nyingi ili waweze kupenyeza ajenda zao za siri ili kumfutilia mbali mtu mweusi. Leo hii taifa langu la Kenya limekubali kuweka sheria kabisa watu walime na kupanda mbegu za GMO na sio mbegu za asili. Poleni sana ndugu zanguni wa Kenya, hata katika hili pia mtavuka. Mungu ni mwema. Kabla hatujaendelea mbele, hebu ngoja tukuwekee taarifa yenyewe usije ukasema Richard Shio na Mwalimu Isaya hawa ni waongo wanatunga.
Smallholder farmers have sued the government over laws that prohibit farmers from selling and sharing seeds that are not registered or certified. The farmers are drawn from different parts of the country and have termed the laws contained in the 2012 Seed and Plant Act as punitive and a threat to food security in Kenya. Greenpeace Africa project lead Claire Nasike says they want the act squashed as it favors large-scale farmers. I said quashed. Now, the act prescribes fines of up to 1 million Kenya shillings or a maximum 2-year prison sentence to offenders. According to Greenpeace Africa, many smallholder farmers rely on informal farmer-managed seed systems, where farmers exchange indigenous seeds with each other to enable food production. Now, locking farmers out of agriculture by punitive seed laws will reduce agricultural productivity, which in turn lowers income and food supply.
Kwa wale wasiojua GMO ni nini, ngoja tuwaeleweshe kabla tujaendelea mbele zaidi. Kirefu cha GMO ni Genetical Modified Organism. Kwa Kiswahili kisicho rasmi sana ni virutubisho vilivyoongezwa vinasaba. Na maanisha nini kusema hivyo? Yaani wanachukua mbegu za asili za Mwenyezi Mungu na kuzipeleka maabara, na kule wanazivunja vile vinasaba vya asili na kuongezea vya kwao tusiyoyajua, huku wakidai kuwa wanafanya hivyo kukabiliana na ukame huko Afrika. Lakini ni waongo wakubwa. Afrika hakuna ukame kama Israeli, ambako pamoja na ukame walionao, lakini ni mojawapo ya mataifa yanayolima matunda mengi na kusambaza duniani kwa sababu wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Afrika tuna mito, maziwa na bahari. Huo ukame unatokea wapi? Mbona tusilime kilimo cha umwagiliaji kama Israeli? Lakini hilo hawawezi kuruhusu hata kidogo litokee Afrika. Unakuja kugundua kuwa hizi ni njama za wazungu kutaka kumfutilia mbali mtu mweusi juu ya uso wa dunia kwa njia kama hizi. Hizi mbegu za GMO ndio zimeleta magonjwa mbalimbali kwa Waafrika wengi, ikiwemo kuongezeka kwa maambukizi ya ukimwi, kansa, presha, sukari, ugonjwa wa autism kwa watoto wanaozaliwa kwa sababu ya mbegu hizi za kifo. Leo hii serikali zetu zijajua kama zinafanya utafiti wa kina kuhusiana na hizi mbegu na chakula kutoka nje ya Afrika, kama zina madhara kiasi gani, au wao wanaangalia tu pesa bila kujali uhai wa raia wao. Swali, raia wako wakifa utamuongoza nani? Utafiti unaonyesha madhara gani kwa mbegu za GMO? Najua unajiuliza. Wakati wanyama walipolishwa nafaka yenye asilimia 11 hadi 13 ya GMO kwa miaka miwili, waligundua kwamba chakula cha GMO kilikuwa na kiwango kikubwa cha dawa za kuua magugu kuliko chakula kisicho cha GMO. Wanyama waliolishwa chakula kisicho cha GMO walikuwa na kiwango cha kufa cha 20% wa kike hadi 30% wa kiume kabla ya ufuatiliaji wa mwisho wa utafiti wa miaka 2. Wanyama waliokuwa kila nafaka ya GMO walikuwa na kiwango cha kufa cha 50% kwa wa kiume na 20% kwa wa kike, wa ongezeko la juu sana na kiwango cha vifo. Kinachoshtua zaidi ni kwamba wanyama wengi walikuwa wanakufa wakiwa wachanga mno, hata kwa kula dozi ya chini mno ya chakula cha GMO. Mnyama wa kwanza wa kike kufa alikufa kabla ya kufikia mwaka na alikuwa na uvimbe mkubwa mno kwenye matiti. Wanyama wa kike waliokula mlo GMO kwa miezi 21 walikuwa na kiwango cha vifo kilichokuwa juu zaidi mara 6 ya wale waliokula chakula cha kawaida bila mchanganyiko wa dawa za kuua magugu. Vifo vya wanyama wa kike vilitokana na uvimbe na kutokana na madhara ya figo na ini. Panya dume waliokula mbegu za GMO walipata madhara ya figo na ini. Ingawa uvimbe ulitokea kwa panya wa kiume, matokeo ya uvimbe yalikuwa pungufu kwa wale wa kike. Uvimbe mkubwa mno kwa panya wa kiume ulitokea mara 2 kwenye figo na ulitokea baada ya ukomo wa kitafiti wa siku 90 za kawaida. Panya wa kiume waliokula nafaka GMO walipata madhara makubwa sana katika figo na ini. Athari hii ni madhara yatokanayo na sumu inayohusianishwa na kemikali ya kuua magugu na wadudu katika nafaka na kwenye nafaka ya GMO yenyewe. Dozi ya kemikali ya kuua magugu iliyotumika katika utafiti ilikuwa ndogo mno ukilinganisha na ile iliyopatikana katika chakula cha mwanadamu. Nafaka GMO pia ilisababisha kutoka damu katika maeneo ya tumbo na utumbo. Utafiti huu uliofanywa kwa panya unaonyesha kwamba panya waliokula nafaka ya GMO iliyonyunyiziwa dawa ya kuua magugu walipata uvimbe, madhara kwa viungo na kufa mapema. Baada ya vita vya pili vya dunia, idadi ya watu ilikuwa inakuwa kwa kasi sana, jambo lililoitishia Marekani na kutishia usalama wa taifa la Marekani na maslahi yake. Ndipo serikali ya Marekani ikampa kazi aliyekuwa sekretari wa White House Henry Kissinger kufanya utafiti na kuleta majibu nini kifanyike kupunguza idadi ya watu duniani. Ndipo mwamba akafanya utafiti mwaka 1974 mpaka 1975 na serikali ya Marekani ikapitisha huo utafiti kama muswada na hatimaye kuwa sheria. Mwaka huo wa 1975 kutumia chakula kama silaha ya kupunguza idadi ya watu duniani, na miaka ya baadaye utekelezaji wake ukaanza. Lolote wanalolileta Afrika sio kwa sababu wanatupenda sana Waafrika, ni kwa sababu wanataka kutuangamiza. Kumbukeni ndugu zanguni, korona ilikusudiwa kuangamiza Waafrika, lakini ikawarudi wao wenyewe wakaona hiyo haitoshi, wakaleta na chanjo, lakini wanashangaa Waafrika wapo tu na wanadunda, kwa sababu tunasimamiwa na Mungu mwenyewe. Serikali zetu na viongozi wetu tunawaomba muwe mnaangalia nini cha kupokea na nini cha kuwakatalia. Mkiangalia tu pesa bila kujali uhai wa raia wenu, bado nauliza swali, je, raia wakifa mtamuongoza nani? Lengo mojawapo pia la hizi mbegu ni kuwafanya maskini kabisa wakulima wa Afrika, maana mbegu za asili mkilima mnaweka mnakuja tena kupanda msimu ujao. Lakini sivyo ilivyo kwa mbegu hizi za GMO. Ukishavuna hauwezi kuweka mbegu kwa ajili ya msimu ujao, inabidi uende dukani tena kununua mbegu za kupanda msimu mwingine. Hivyo wanamfanya mtengenezaji wa mbegu hizi kuwa tajiri kwa kumtengenezea pesa kwa kununua, wakati mkulima ndiye anayepata hasara. Wana njia nyingi sana za kutumaliza kama tusiposhtuka mapema, imekula kwetu. Matukio ya India na Ethiopia yanatoa masomo magumu kwa Afrika. Benki ya Dunia na IMF vinahusika sana katika kuleta majanga na kukosa maelewano katika bara la Afrika. Hizi taasisi zimemudu kuharibu kabisa kilimo chenye manufaa kwa mkulima wa Afrika na hivyo kuwaingiza watu katika umaskini wa hali ya juu. Wameleta mbegu bandia za sumu ziitwazo GMO na utoaji wa mbegu mbovu za jinsi hiyo wakati wa njaa kama chakula barani Afrika chini ya kivuli cha dharura na huduma ya msaada. Nia ni kudhibiti huduma ya chakula ya Afrika kwa mipango ya muda mrefu kwa kuziondoa mbegu za asili zenye lishe bora kwa afya ya watu na badala yake kuleta mfumo wa kilimo cha mbegu za bandia kwa njama ya kuua mamilioni ya Waafrika kupitia chakula.
Miaka kadhaa iliyopita, shirika la misaada lililo na makao yake Uingereza, Oxfam, lilichapisha taarifa iliyodai kwamba katika muda wa miaka 20 bei za vyakula zitakuwa maradufu. Utabiri huu wa kupanda kwa bei ya chakula unaendana kabisa na nia ya Marekani ya kudhibiti utoaji wa nafaka kupitia kwa kampuni inayomilikiwa na Wayahudi wa jamii ya Khazar iitwayo Monsanto. Kampuni hiyo inadhibiti sera za kilimo za Marekani. Ilibadilisha kwa werevu bei ya ulimwengu ya nafaka kwa kuacha taratibu sera za kuweka akiba nafaka na mazao mengine ya kilimo dhidi ya upungufu unaoweza kujitokeza. Kwa kufanya hivi, akiba ya nafaka iliporomoka, ikaleta msukosuko katika soko la ulimwengu la chakula. Kwa vile Marekani ndiyo inayoongoza katika uzalishaji wa nafaka duniani, matokeo yake yalikuwa mgogoro mkubwa wa chakula duniani, hasa mwaka 2007 na 2008. Mgogoro huo ulitengeneza fursa kwa manyang'au kuendeleza ajenda yao ya kudhibiti akiba ya mbegu ya dunia. Walijua vyema kuwa udhibiti wa jinsi hiyo sambamba na udhibiti wa moja kwa moja wa vyanzo husika vya nishati ya ulimwengu vingewapa udhibiti wa juu wa kupangilia idadi ya watu duniani. Kutokana na mgogoro wa upungufu wa chakula, wakaanzisha kanuni mpya kwa matumizi ya maneno ya kikora maarufu kama vile biofuel na agrofuel ili kutoa ardhi yenye rutuba kote Afrika. Kwa mwanzoni, mkazo ulikuwa juu ya uzalishaji wa mafuta ya manufaa yao, mchikichi na mafuta ya nafaka, lakini hii ilikuwa ni ishara tu ya nia kubwa zaidi ya kufanya mabadiliko kutoka njia za kawaida za uzalishaji wa chakula kuelekea katika matumizi ya mbegu zinazobadilishwa vinasaba GMO. Mkakati huo ulifunikwa kijanja katika udhibiti madhubuti wa mbegu na ardhi unaofanywa na kampuni ya mbegu inayomilikiwa na Mayahudi bandia iitwayo Monsanto. Mgogoro wa upungufu wa chakula uliongezeka kutokana na vita kubwa kadhaa zilizopiganwa na Marekani katika uvamizi wao wa kikatili nchini Iraq, Afghanistan na baadaye Syria na Libya. Vita hizi zilikaribia kuifilisi Marekani. Kwa mfano, Marekani ilitoka katika vita na Iraq pamoja na Afghanistan ikiwa inadaiwa zaidi ya dola trilioni 18. Matokeo yalikuwa kama dola ya Marekani iliyumba sana, na kwa vile ndiyo inayotumiwa kama fedha ya kibiashara kimataifa, kwa kutokuwa na akiba yoyote ya bidhaa tegemezi kifedha kama vile dhahabu, dola Marekani haikuweza kukidhi majukumu yake. Ikashuka thamani na hivyo haikuweza kusaidia akiba ya fedha ya kimataifa. Hali ya kiuchumi duniani kote ikaharibika, na ni katika mazingira haya ambapo mazao ya chakula kama vile mafuta, ngano, mchele na bidhaa zingine zikaingia katika biashara hiyo, na uhakika kiwango cha chini kabisa cha akiba bidhaa zitokanazo na chakula zikalazimu kufanya bei za chakula kupanda sana. Kwa mfano, idadi ya mikataba ya siku za usoni kwa ajili ya ngano, yani mikataba ambayo waliahidi kununua au kuuza kiasi mahususi cha ngano katika tarehe fulani ya siku za usoni na katika bei fulani waliyokubaliana, ilikuwa imepanda mara 4 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2003 hadi 2008. Na mwaka 2008 bei elekezi ya kimataifa bidhaa zote kuu za chakula ikafikia kiwango chake cha juu kabisa kwa miaka 50. Bei zikaendelea kupanda mwaka 2007 na 2008. Mambo ni mengi sana, lakini hii yote ni katika kukupa tu uelewa na ufahamu ili uweze kujua na kuelewa hatari ambayo inaenda kulikumba taifa la Kenya kwa maamuzi wanayochukua kupiga marufuku mbegu za asili na kutumia mbegu za GMO, mbegu za kifo kwa afya za watu, lakini pia mbegu za kuua sekta ya kilimo kwa wakulima, jambo ambalo liliwahi kupelekea India wakulima walijinyonga wakajiua, kisa ni mbegu hizi za GMO. Kilimo kilichokuwa kinawalipa sana, hizi mbegu zikawafilisi, wakafilisika mpaka kufikia hatua ya kujitoa uhai. Kwa mara nyingine tena, matokeo ya kilimo cha GMO kwa India yanatupa funzo kwa kile kinachoendelea kutokea Kenya na Afrika kwa ujumla. Uwepo wa Monsanto nchini India haukutokana na shauku ya kutaka kuwasaidia wakulima wa India, bali kujipatia faida nono kutoka kwao. Wakulima wa India walidanganywa na Monsanto kwamba mbegu zao zingeongeza ubora na uzalishaji na kuboresha maisha ya wakulima. Kampuni ya Monsanto iliwahadaa wakulima wakasaini mikataba kutopanda mbegu zilizovunwa baada ya kila mavuno. Badala yake ilikuwa wanunue mbegu hizo za GMO kila msimu. Matokeo yake wakulima walikuwa wakikabiliwa na gharama za juu, pia kulikuwa na gharama za ziada kununua dawa Zilizohitajika kwa mazao ya GMO. Pia walikuwa wamekatazwa kuuza mbegu kwa wakulima wengine. Makubaliano haya yaliwahadaa wakulima na kuwaingiza katika madeni ya Monsanto, na kampuni la Monsanto likaanza kufungua mashtaka dhidi ya wakulima ambao hawakufuata makubaliano hayo. Monsanto alifanya jitihada za wazi za kujiongezea faida kwa kupandisha mno bei za mbegu zake, mbolea, dawa za kuua wadudu na mahitaji mengine ya kilimo hicho. Wakulima walilazimika kuchukua mikopo yenye riba kubwa kutoka kwa wakopeshaji walioamua kutumia fursa hiyo kujinufaisha. Kipato kilichotokana na bei zilizoporomoka za mazao ya biashara hazikutosha hata kidogo kulipia mikopo, na wakulima hawakuona ongezeko lolote la mavuno. Sheria walizowekewa pia zilieleza kuwa hawakupaswa kuuza mbegu kwa wakulima wengine. Walinasa katika hali ya kukatisha tamaa sana na kuishia kuambulia mazao ambayo uzalishaji wake uligharimu sana na ambayo hayakuleta mafanikio ukilinganisha na mazao ya asili. Matokeo ya kutisha kilimo cha GMO yalisababisha ongezeko la juu la watu kujiua miongoni mwa wakulima wa India. Global Research Oktoba 21, 2018 ilitoa taarifa juu ya Vandana Shiva, Seed of Suicide and How Monsanto Destroying Farming. Sasa kwa nini Afrika, India au taifa lolote linalotaka kuendelea watake kujiingiza katika uonevu huu wa waovu, wakati ambapo hekima ya kawaida imethibitishwa kwa muda mrefu kwamba njia za kawaida za kilimo kama vile kubadilisha mazao kwa mzunguko, crop rotation, husaidia sana kudumisha rutuba ya udongo na kudhibiti magugu, wadudu na magonjwa? Ushahidi wa kiutafiti uliweka bayana zaidi. Kwa mfano, kupanda mahindi kwenye shamba ulilovuna maharage ya soya mara nyingi huongeza mavuno kwa asilimia 5 hadi 20 kuliko kuendelea kurudia zao la aina moja, na kwamba kupanda mahindi eneo ambalo umevuna nyasi kavu utapata mavuno zaidi kuliko kama ukirudia kupanda mahindi eneo hilo hilo moja mara kwa mara. Ushahidi kutoka kulima zao la aina moja bandia GMO nchini India ulionyesha wazi kwamba hiyo iliendelea kumaliza rutuba ya ardhi, haswa iliongeza uwepo wa wadudu hatarishi, na matokeo yake yalikuwa uhaba wa mavuno na kuongezeka kwa njaa. Tafadhali viongozi wangu wa Kenya, hili tunawaomba lisitokee. Tumwangalie shetani anayetumiwa sana na manyang'au kuhakikisha Waafrika wanapotea kabisa kwenye ramani ya uso dunia. Huyu si mwingine bali ni Bill Gates, mtu hatari sana nyuma ya pazia. Usoni ukimwangalia unaweza ukadhani ni malaika, lakini huyu ni mzimu wa kifo. Sijui ana ajenda gani kwenye kupunguza idadi ya watu duniani. Sijui ana mkataba gani na ibilisi kuhakikisha idadi ya watu inapungua duniani. Na sio siku nyingi sana nilimuona amekuja Kenya kuonana na viongozi wetu. Ndio maana nilipoona mbegu za asili zinapigwa marufuku ili kurutubisha mbegu za GMO, sikushangaa sana, maana mastermind alitua hapo Kenya kuleta mikakati yake ya kishetani. Ndugu zangu, hivi mnajua kuwa nchini Urusi kwa baba mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin, mtu anayefanya majaribio ya mbegu hizi za GMO huwa anashtakiwa kama mhalifu wa kivita anayetaka kuua watu kwa kutumia silaha za nyuklia? Mwamba amepiga marufuku majaribio yoyote ya GMO. Ndio maana unaona Urusi watu wake wana nguvu, wameshiba, wameenda hewani kwa sababu ya uongozi makini na madhubuti. Sio huku Afrika, mwanaume safari moja tu na mkewe kwisha amelegea, halafu wamama wanalaumu waume zao hawana nguvu za kiume. Jamani, wakina mama tuhurumieni. Sio sisi, ni haya mambegu yanayoletwa huku kwa sababu kazi yake kubwa ni kuua nguvu za kiume. Kumbuka ajenda nyuma yake ni kupunguza idadi ya watu duniani, hususan wa Afrika, maana wanazaliana kama nzige. Hilo watu weupe hawataki kulisikia kabisa. Afrika haimuhitaji Bill Gates kutuangamiza kupitia mazao ya GMO. Bara hili lina ardhi yenye rutuba bora kabisa duniani, na Afrika tumedanganywa kwa muda mrefu sana kuwa hawa ni waleta misaada, lakini hawa ni mawakala wa kifo. Hatufai kuwaamini kabisa. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.